Seneta wenyu, mtetezi wenu, mpigania haki, mwenye analeta pesa kupitia mapenzi yake Mwenyezi Mungu, nyinyi ninamuomba 2027. Nimekuja na ndugu yangu Mheshimiwa George ni ya Mudavadi nende Wetangula bakhola bachenda mushibala muno babola benya bakubora 2020, 2032 George Natembeya amekataa. 2027 ndio Mluya anataka awe President George Natembeya. Bana beru mukhubira asanti inze namanya makhwibulwa Kakamega inu manyi ndi muyenzu yeru yabasonje nindio kale muli basonje bakabarasi bikho bakhalwale balina bakhalwale bakhana beru batekhino babaka bosi mwana tsing'ombe namusubira kabisa. Jambo langu la kwanza, naomba tusimame wima, tunyamaze, tukumbuke mwana weru wakona Moses Malulu Injendi. Asante sana. Malulu yali mwana musonje anende Malulu Injendi nikomba abe MP khushama cha ANC, na mimi nilikuwa chama cha UDA. Alikuwa na wasiwasi kwamba nitampiga Seth Panyako na Malulu Injendi. Nilifika hapa Msonje anyole khabiyeye. Malulu yamanya nanyola Nyasaye wa mbuku kura ya Malava liwe funzo kwa viongozi wa Luhya ambao vikombanga bonyene banyole ne bali abandu babula khunyola ta. Lwa Malulu yakona namanya nekhaba senator wa Kericho alangwangwa Aaron Cheruiyot, nimbora Malulu khutsi imebaki miezi 24 peke yake, wacha mtoto yake akamilishe kipindi, nenda uambie rais. Aaron alifanya hivyo, hakuna siku hata moja yenye President William Ruto alipinga Ryan Injendi. The truth be said, hakuna mtu asileta hapa project. Tukasupport Ryan, nikamuita kwa ofisi, mlimuona kwa runinga, nikamwambia tinya, tukampatia support mpaka siku ya kura, milioni yetu ya mwisho tulipatia Aaron kupitia kwa, sio Aaron, Ryan, kupitia kwa mkono ya Aaron Cheruiyot, 1 million. Yokhulenda tsikura, yokhurunga agents. Mudavadi anu nende bayinziri bi ofisi yeye, nanyola bushindi bwa Ryan, akachukua akasema mtu mwenye ni huyu mkora David Ndakwa. Oh Lord, may the vote in Kabras imalize maringo ya Musalia Mudavadi kabisa. Musalia Mudavadi, Soita Shitanda nende Boni Khalwale 2013 tulikubeba ukapata kura ya rais Mahala penye ulipata kura mingi Kenya mzima ilikuwa Malava constituency. Mudavadi, wakati wa nomination ya candidate wa CD ya UDF, wewe Mudavadi ulimnyima Soita, vile ulinyima mtoto ya Malulu, ukapatia Orlando ambaye alikuwa mkubwa wa George Natembeya. Orlando akaanguka vizuri. Mudavadi, hiyo kura yote nomination yenye ulipata uliuzia Msomali na msichana mwingine Maragoli wamenya msikima. Mudavadi wale cheliza makabras. Ninamuomba tarehe 27 muleshe o bana beru nenya khwakana Mudavadi manya mundu, lakini Nyasaye no mukali. Siku ya nyani kuenda miti yote hufanya nini? Wamejaribu kila kitu mpaka juzi wamepatia Oparanya mamilioni yanunue chiefs zetu ndio waharibu kura ya Seth Panyako. Chief Weskia, hiyo 50,000 umechukua. Assistant chief, hiyo 20,000 umechukua. Wewe chief, wewe assistant chief, huna makosa. It was chain of command. Chukua hiyo pesa, lakini chief, shindu kukata. Shindu kukatika. Ati utumie hiyo pesa kutafutia Faruk Kibet kura ya Wakabras. Nzakhwitsa hano nende basatsa basona tsichirishi. Mheshimiwa George Natembeya, kama hujui, hapa kwetu Shinyalu na Ikolomani kuna wanaume huwa wanakaa hapa chini 200 feet below, wanakaa hapo wiki mzima, gold miners. Nitaingia nao hapa, vijana wa Masitunya, wewe chief, watakusaidia kula hiyo pesa. Mungu ni mwema kwa sababu machief bosi and all the assistant chiefs, mimi tayari nimewalaki kwangu Malinya, wamekunywa, wamekula, nimewapatia pesa, wanajua Muluya ni munshina Muluya. Faruk, utashangaa hakuna chief, hakuna sub chief atapiga Seth Panyako. Takuwa wachache tu, na wachache tayari nimewatangazia. Khali mwabere Embakasi nimuli mu training in service na mrumiranga mapesa. Faruk alikuwa wapi? Bali oye! Mutinye ikura ya mwalimu Erian. Hii machozi nalia yenye Malulu njendi marehemu anaona ikitoka ikitiririka. You teach Musalia Mudavadi a lesson. Nataka 2027 kura ya president, kwa sababu Mudavadi ni muoga. Amemaliza miaka 20 bila kuomba kiti. Kura ya seneta, Mudavadi ananyemelea tu. Uhuru akishinda anasema hapo, akishinda anaruka hapo, nataka kuwa prime cabinet secretary. Mudavadi, today you're going to know that hii umezoea kupewa bure, alafu roho chafu. Moi akakushika mkono akakupatia kiti ya MP ya Sabatia bure, akakutengeneza minister.
Hukutengeneza ukulima hapa Uluyani hata kidogo. Mundu mwene yarulera. Oh, yarula yo. Shale mutirikita. Enze ndi murendo wabe wene. Bwana nutukha ibundu wabalanganga Ibutugen. Mudavadi alomaloma Lukalenjin. Hey, makhuba ka Mudavadi murulikho. Mungu ni mwema. Miti yote Tereza, hata leo wamechukua mabibi zetu wenye bahati mbaya ni wajane, mabwana zao wamelala, wameweka hapa Matete. Wametafuta Mudavadi akuje, Mudavadi amekula kona. Umanyi Khalwale niko hapa. Mbene nyakhu wakana na Mudavadi murumulishi khusi mpaka sala wawe in broad daylight. Mudavadi amekula kona. Wametafuta Wetangula, Wetangula amekula kona. Wametafuta Oparanya leo amekula kona. Mpaka ndege imekuja na watalii wa kuleta pesa hapa Matete. Mtalii wa kwanza alikuwa mtu kutoka Kilifi, Mgiriama, anaitwa Speaker King Mtalii. Mtalii wa pili alikuwa Secretary General wa UDA, anaitwa Omar Hassan Mswahili, mtalii amekuja. Mtalii wa mwisho alikuwa gavana wa Lamu Issa Timamy amekuja. Walio wote miti imeteleza, wametoroka. Wewe utafuata mambo yanatembea, mambo ya Khalwale ama mambo ya watalii? Bana beru. Sasa kwa sababu mheshimiwa anakimbia mkutano mwingine Kitale na ana mkutano kule Namagara, nitafupisha, lakini niko na imani kwamba kura yote bandu khuruli Shiruli, bandu khuruli Chimoroni Primary School, bamwakhubira mpaka Lurale mpaka bosi, kura tsene tsiosi Seth mumukhubire abe MP. Mulakhubira Seth kura abe MP. Nataka sio kwa mkono mmoja, mikono miwili. Nataka kabla sijakaribisha Gavana Natembeya ajionee kwamba huku kwetu Kakamega tuko chonjo, tumekubali mwito yake, vile ameungana na mimi hajakosa kitu, asiogope. Hata Ruto wakati kura imekuwa ngumu ameungana na mpinzani yake wa dhati kule kwao Gideon Moi. Wameshikana hivi, Ruto kama mmeshikana na Moi, na mimi tumeshikana na George Natembeya. Wale watu wamekubali injili ya Tawe Movement ya kukataa dhulma, ya kukataa maovu yote, ya kukataa madharau kwa Waluhya. Naomba mkaribishe mheshimiwa kwa kiinua mikono. Usifanye inua, inua, inua. Yote, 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 yote.
George Natembeya, Gavana George Natembeya, Mheshimiwa Natembeya, George Natembeya, ewe George Natembeya, sole lumukwalafu, sole lumunyindafu, sole lumurana, omurana mubandu, sole lumunyindafu, bali George Natembeya, Gavana Trans Nzoia, senior wa DAP, soleli wa DAP, ewe kingi we Baluya, Ambasia we Baluya, Ambasia be Bungoma, Ambasia ba Trans Nzoia, Ambasia ba Saboti, Ambasia ba Teso, Ambasia ba Bukusu, mutimanye mutango, uwama wa maranga kafa, kanyola omundu ta, wamaka kafa, wama wa maranga kafa, wana wana mbengere wana bukhambako, oyo mwana wana baruchu mulichango musacha, oyo kulindya, Ambasia ba Bukusu, George Natembeya, Ambasia we Banyala, George Natembeya, Ambasia bawanga, George Natembeya, Ambasia batachoni, Chochi natembea
Thank you. Thank you.
Haya, haya, haya.
akasya.
Asante, asante. Wapendwa, mjambo. Bandu befwe mulembe. Mulembe lundi. Mulembe bosi. Mulembe Panyako. Watu wetu, mimi sitaki kuchokesha watu mengi. Mimi nimekuwa naongea mambo ya umoja ya Waluhya, na viongozi ambao tumechaguliwa wote wananidharau mimi sana. Wanasema huyu mjamani gavana, badala ya kunyamaza, saa hizi tungekuwa tumeenda holiday kule Mombasa, tuko kwa beach huko. Mimi niko hapa nasema tawe na kuambia kwamba Waluhya wameumia. Watu wako kama wameumia, hata ukikaa kwa hoteli, hata ukikula nini, wewe ni mtu bure tu. Maana lazima tujue sisi kama viongozi, wakati finyika, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaongea kwa niaba ya watu wetu. Maana nyinyi wapende wasipende. Hapa Kabras muko chonjo ama muna yumba yumba? Muko chonjo? Watu wetu, ile kura tunapiga tarehe 27 mwezi huu, bado wiki moja tu karibu na nusu. Sio kura ya maendeleo, sio kura ya kujenga barabara, sio kura ya kuleta maji. Kura ambayo tunapiga ni kura ambayo inaanza ukombozi wa jamii ya Muluhya. Watu wa Malava mmepewa nafasi ya kwanza kudhihirishia Wakenya kwamba Waluhya wanaweza kujisimamia wenyewe na wachague mtu ambaye wenyewe wanataka bila kuleta mtu kutoka nje. Yule mjamaa ambaye anawania kiti na Panyako anaitwa Ndakwa. Ndakwa inamaanisha kuanguka, si ndio? Yeye alianguka kitambo. Ama namna gani? Yeye ameshikwa mkono na wageni, analetwa hapa, mgeni anatuambia sisi, chagua huyu ndio mpate maendeleo. Siasa ya ujinga, siasa ya upumbavu. Maendeleo ina sababu sisi Waluhya kama jamii nyingine tunalipa ushuru. Maendeleo letee maendeleo, hapana. Hii ni maendeleo hii ya ukora, hii ya ujanja hii. Watu hao wanafanya vile Moi alikuwa anafanya kule wakati wa by election, anapeleka miti ya stima yote, anawekea stima, anawekea stima. Wakikuyu walikataa, walikuwa wanawacha miti ya anaenda anabeba miti ya stima anaenda nayo. Hata hapa hiyo siasa inachezwa ni siasa ya Moi. Mimi nasikia Waluhya nyinyi hadi mmeanza kuletewa mchele, mnapigania mchele kama kuku. Mnapigania mchele kama kuku. Mnapewa maharagwe ambayo hata ukichemsha haivi. Hiyo maharagwe hiyo ni kama mama tasa, hata ukienda upande kwa mchanga sasa kama ulibakisha mwagilia maji uone kama itamea. Haiwezi mea, si ndio? Na ingine nasikia ati na mnaleta mnakula, wamama mnakula, hata mzaa akifanya nini mimba hutawahi kuiona tena. Hiyo vitu hiyo. Wewe unakubali kula mchele ya kukufungia uzao wote wote wote, unafungia marais hapo ndani kwa sababu ya mchele. Hata wa Somali ile walikuwa wanaletewa relief, hata Turkana walikuwa wanapelekewa relief, walikataa kwamba msilete mchele, msilete maharagwe, msilete mahindi, kama ni relief tupatie pesa sisi wenyewe twende tukajinunulie chakula. Hapana, madharau gani hiyo? Nyinyi mnakubali maneno kweli? Sisi tumesema, watu yangu, acha niwaambie watu ya Malava, Mwenyezi Mungu amewapatia nafasi kubwa sana. Saa hizi sisi tunajipanga vile tunaondoa Ruto mamlakani. Na tumeambia Ruto kwamba yeye anasema kwamba huwezi kuondoa president kwa kiti, lazima aende term mbili. Ati kumuondoa ati ni miujiza. Sasa wacha wa Kenya wajiandae kwa miujiza, kwa sababu 2027 Ruto anaenda wapi? Ruto anaenda wapi?
Na mimi nimeenda kwa hiyo meza nimekatalia, nimesema nataka waniambie sasa, mbona Waluya ni watu wa kurukwa kila mahali. Hii ya 2027 nimesema hamwezi ruka Mluya. Lazima watuambie wewe kama Natembeya utukupatii, watuambie kwa sababu gani? Maana niko na kura milioni 6 nyuma yangu. Waniambie ni kwa nini, si ndio? Wakikuyu wamepata mara 3, Wakalenjini mara 2 tangu tupate uhuru miaka 63 iliyopita. Viongozi wa Kenya wamekuwa jamii mbili peke yake. Na mimi nikiongea hivi sio ukabila, ni ukweli tu. Ama niongeze Msomali? Hajakuwa president, ni mbili tu. Ile jamii ambayo iko na idadi ya watu wengi katika Jamhuri ya Kenya na inapitwa kila saa ni sisi. Wanatuona sisi ni wajinga kabisa. Wakati wanaajiri watu wengine kwenda kwa jeshi, sisi tunaenda kwa watchman, si ndio? Ile jeshi ambayo utapata Waluya wengi ni jeshi la wokovu. Ingine ya kubeba bunduki hatuko huko. Mnaelewa hii maneno watu yangu? Kenya hii saa hizi, wacha niwaambie, mkubwa wa jeshi anaanzianga chini, akipanda akipanda wanaitwa officer, officer cadet, mpaka anafika anaitwa general, ako na mawe 4. Juzi nilipiga kelele, akatafuta kijana mwingine Maragoli, wakampatia mawe 3. Tangu tupate uhuru, huyo ndio wa kwanza, mawe 3. Lakini anastaafu. Ruto amepanga, ameweka mtu yake kwa army. Maana mkubwa wa jeshi ambaye anafuatia huyu Kahariri atatoka kwa army. Sasa ameweka mtu yake hapa, huyu Kahariri akitoka anakuwa huyu mtu yake huyu anatoka hapa Rift Valley. Muluya saa hizi Waluya ambao wako rank ya brigadier, brigadier ni mawe moja. Anaweka general ya mawe moja, brigadier general. Waluya ni watatu peke yake. Kenya mzima 3. Kumaanisha kwamba kwa miaka ingine karibu 30 hakuna Mluya ambaye atakuwa hata major general. Tangu tupate uhuru, kiongozi ya polisi, Commissioner of Police ambaye anaitwa Inspector General of Police, tangu tupate uhuru hakuna Mluya hata mmoja amekuwa Commissioner of Police. Juzi tulipiga kelele wakapatia Masengeli at DIG. DIG sio Inspector General, DIG ni deputy. Bado hatujafika kwa Inspector General ya polisi. Sasa wakati wanafanya recruitment hata ya jeshi, tunakuja hapa vijana wanakimbia, wanakimbia Malava wamepewa nafasi 4, hata watu wanne tukisema watangaze kabisa kwa gazeti, tuseme hao ni watu wa Malava, hawatatangaza maana hawatoki Malava. Sehemu zingine wanapeana watu 300 kwa sababu kaunti moja, ingine 400, hapa yetu ni si 3 ama 4 peke yake. Bandu befwe, bandu befwe, akhuyima bubwami, bubwami kimiandu. Wakati wa Muluya kuombaomba imeisha. Sisi tunataka kwenda kwa meza na kisu, na kisu yetu ni nyinyi. Wanakata tunakata, wanakata tunakata. Mambo ikikuwa mbaya tunapigana kwa hiyo meza, tunavunja meza, tunapanua meza, si ndio? Mimi sitaki tukae vile tunakaa namna hii. Leo hii umaskini ya Mluya inaongea. Hata hapa nyinyi watu yangu hapa, umaskini yenu nimeisikia tayari. Nikifunga geti hapa niseme mwenye hana shilingi 50 hawezi toka hapa. Watu wangapi watatoka hapa? Si nyinyi wote mtabaki tu hapa. Wamama wangapi hapa ako na nguo zaidi ya 3? Maana mama anavaa nguo moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, iko ya kanisa moja, si ndio? Anakuja anatoka sana anavaa ya kuanzia Jumapili jioni mpaka tena Juma. Umasikini ajabu. Hapa kuna watu tangu hii mwaka ianze, wakati alikula Christmas akapata kanyama, mpaka saa hizi nyama anakulanga tu kwa harufu, si ndio? Mimi nikiongea hivi watu Kenya hii wanafikiri natembea nadanganya. Mimi sidanganyi. Waluya ni mtu ambaye maskini mwingine akiona Mluya anamuonea huruma. Yaani maskini wa Kiambu akiona maskini ya Kakamega anaonea maskini ya Kakamega huruma. Yaani yeye ni afadhali. Hii miwa yenu mnalima kila siku, mnakata mnakata, inaenda juu West Kenya, sijui kutalii miwa hii. Hapa Malava iko bank? Hakuna bank. Pesa yenu inalala wapi? Webuye na Kakamega. Hiyo ndio chanzo ya umaskini wenu. Mahali ambayo pesa hailali, Umasikini ndiye analala hapo. Sisi tunaanza kuanza kubadilisha mambo ya watu wetu. Na mimi nimesema hata nikikuwa governor saa hizi mimi niko tuna mshahara, naweza kuwa naenda huko, naenda ng'ambo kama wenzenu, naenda huko, tunakaa kaa huko. Lakini nikisema as long as watu yangu bado wako na tabu, hatujui kupiga kura, kila mtu anatafuta kura huko na anapata. Mimi na Khalwale na wengine tumesema hiyo maneno tunawacha, tukuje tukae nyumbani na watu wetu, na watu wetu msitusikilize. Waluya sio watu wa kupiga kupingana, tusikize. Kura huwe inapangwa. Mkiona Wakikuyu wote wanapigia chama moja, Wakamba wote wanapigia chama moja, Wajaluo wote wanapigia chama moja, hawaamuki na kupigia chama moja. Siasa inapangwa vile tunapanga saa hizi. Mimi naongea hivi, itafika tarehe 27 unapata mtu anaamka asubuhi anaenda kupigia Ndakwa kura. Wewe kichwa yako itakuwa ni mzuri kweli? Yaani sisi Waluya, nyinyi wa mama, huwa mnazaa watoto namna gani? Na wanawake wengine wanazaa namna gani? So huwa mnabeba tu miezi 9 na mnazaa tu kama wengine na mnanyonyesha kama wengine. Sasa imefika sisi wanaume ambao mama zetu mmetuzaa, tuwache mambo ya uoga, tuongoze jamii yetu, tuende tutafute share yetu kwenye ile meza ambayo iko Nairobi. Ama namna gani? Saa hizi mtoto Mluya akizaliwa saa hii, kuna uwezekano ile kazi ambayo atapata kama amebahatika sana, kama ni kijana ataenda kuwa watchman, kama ni msichana ataenda kuwa maid. Hao wengine wote watakuwa ni kukunywa pombe hapa na kuchimba chimba makaburi, watu wamekufa hapa, kupasua kuni kwa matanga, si ndio? Hatuwezi kubali jamii mzima ambaye Mwenyezi Mungu anapenda ikae maisha ambayo inakaa hivi. Mimi nimepiga kelele, watu wanatusikiliza, lakini wamenipatia assignment moja. Assignment yangu moja tu ambayo itanipeleka kwa hiyo meza, watu yangu mnisikie, ni huyu anaitwa Panyako. Ako wapi? Ungekaa kulia bwana. Huyu Panyako huyu. Huyu Panyako ndio pin yangu. Mkininyang'anya hiyo pin, mimi sitafika kwa hiyo meza. Nitakuwa nafinya, wanasema wrong pin, wrong pin, alafu wanasema blocked. Kama mjanipatia huyu. Mnanipatia Panyako? Mnanifanyia Panyako? Kweli kweli kweli, ndugu zangu Waluya, unaweza kuombea Panyako na hiyo mtu mwingine hiyo? Mtu ambaye anatembea na karani ya president akimwambia ruka na ruka, kaa na kaa, tembea. Sasa mnachagua Faruk au mnachagua Ndakwa au mnachagua nani? Kiongozi wetu ni nani? Mukiletewa pesa, maana hiyo pesa ni yetu, kuleni pesa. Kuleni pesa, tumeelewana? Hiyo pesa ni ya laana, usipeleke nyumbani, usiende kununua mbuzi. Ukipata hiyo pesa enda kwa hoteli, pigia mwili pole. Tumeelewana? Mambo mazuri yanakuja, hivi vitu ya takataka hii msiinvest. Sisi tunataka utawala ambayo kilima miwa, unajua mwaka huu kila kilo ya miwa ni pesa fulani. Kampuni kuwe na pesa, isikuwe na pesa, mkulima lazima apate pesa yake. Kule kwingine tunajipanga ama namna gani? Hatutaki story ya kuambia mkulima mambo mingi, mambo mingi hatutaki. So watu wetu mwelewe kwamba 27 ni siku ya kwenda kujikomboa kama jamii, kuonyesha Kenya kwamba sisi tuko pamoja, tunaweza kuongoza na hatuwezi kupangwa tena. Tuko pamoja. Wacha nione kwa mikono yote miwili watu ambao wanaenda kupigia Seth Panyako kura. Inua mkono, inua mkono, inua mkono, inua mkono, inua mkono. Naona iko wazee wengine huko nyuma wamekuja kwa hii mkutano, wamekunja tu mikono. Ukisema piga mkono juu hawapigi. Ukisema na sisi tunasema Ruto ni one term, si ndio? Mpe mnasema one term. Mpaka hii kelele iende fike Sugoi, si ndio? Hey. Nyenye mko chonjo. Wanasema hatuwezi ondoa president ambaye ako kwa kiti. Sisi tumesema Ruto tunaondoa. Tunaondoa Ruto sio kwa sababu tunamchukia ama tuko na personal differences. Kuendesha serikali imekuwa ngumu kwake, inamsumbua. Anashinda akivunja baraza la mawaziri, akaita Raila amsaidie, Raila akaenda. Sasa saa hizi anasaidiwa nani? Na mambo ni mabaya.
Siku za usoni za watoto wetu ziko mashakani, hatuwezi kubali aongeze miaka ingine 5. Tunafanya nini? Anafanya nini? Afanye nini? Mimi nataka tupige tawe ya nguvu, si ndio? Tupige tawe ya nguvu mpaka hawa jamaa wajue kwamba hii dunia ni tawe. Tumekataa mambo mabaya. Ile tunaambiaga mambo ya shetani tunasema riswa, si ndio? Kwa siasa tunasema tawe. Ubaya tawe, tukipiga tawe na wewe umeangalia hii maovu yote inaingia kwa koti yako, unaenda nayo nyumbani. Sasa tukipiga tawe, kila mtu apige tawe. Funga mkono. Nikisema kitu mnasema tawe. Funga, funga hivi. Funga huko nyuma sijaona. Funga, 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 funga. Haya, kumutambo. Umaskini, ukabila, mapendeleo, UDA, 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 Ndakwa, Ndakwa, Ndakwa. Nyenye muko chonjo. Asante sana. Kwa hivyo nachukua nafasi hii nikaribishe mbunge mtarajiwa